Refresh.
Now straight up kupitia Refresh, tukianza kwanza kabisa na story ya kwanza kutoka hapa Bongo, tumepata nafasi leo ya kuzungumza na Mabeste, mmoja kati ya wasanii wa hip hop wa kitambo katika hii game, and amekuja na kazi yake mpya by the way. Ngoma inaitwa Yes, na hii inakuja baada ya kimya kidogo cha muda hapa katikati, lakini ukisikiliza hii ngoma sio mbaya to be honest. But sasa tunarudi kwenye comments za wasikilizaji wenyewe na mashabiki wenyewe ambao wengi wanadai kwamba ngoma zako zinakuwa hazifanyi vizuri na inakupelekea sasa hivi unaonekana ni mtu fulani ambaye una depression, mtu fulani mwenye msongo wa mawazo kutokana na kazi yako ya muziki au career yako ya muziki kuwa kama imekwama hivi. What do you have to say? Na haya maneno yana ukweli wowote?
Mi ni artist ambaye niko kwenye industry. So mimi siwezi kuendeshwa na industry. Mi natakiwa ni artist ambaye naiendesha industry kwa sababu mimi ni mchango wa hiyo industry nakamilika na mimi nikiwemo pia kazi yangu. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba mtu amekuwa frustration kwa sababu ya industry, ni yeye hajajitambua. Ni kama ile mtu anayekuambia watu wananirudisha nyuma siendi, ni kumbe ni yeye mwenyewe, ni wewe mwenyewe ndio unarudi nyuma, ila hakuna mtu anayeweza kurudisha nyuma. Na ndio hiyo kwenye upande wa industry hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akapoteza time yake kwa ajili ya kumbania msanii fulani ili iweje. Sijui umeshanipata. But mimi ninachoamini ni sisi wasanii wenyewe hatufocus kwa kuamini kwamba waliokuwepo ya generation ya miaka 10 iliyopita sio generation ya miaka 10 ya sasa. Umeshanipata? Mimi nikisema kwamba wewe wa sasa hivi ambaye unayenioji, miaka 10 iliyopita kulikuwa hakuna Wasafi TV. Umeshanipata? Lakini generation ile ya miaka ile ambao walikuwa ni wadogo ndio wao wamegenerate sasa hivi nao wameanzisha Wasafi TV. So kunapokuwa na Wasafi TV, lazima Wasafi TV itaingia na vision yake, itaingia na ufanyaji wake wa kazi. Je, ikiweza kukonki industry, huwezi kusema kwamba hii imekonki industry, sasa industry kuna watu wanabana. Kila mtu anakuja na perception zake na vision yake, akipatiwa nafasi basi ataweka taratibu zake. Na kwa wewe kama msanii you have to dive, lazima uchange motion yako, angalia ujue kabisa waliokuwepo sio wale niliokuwa nimewazoea, but industry bado inaendelea. Kwa ndio maana unaweza kukuta industry ya miaka 10 iliyopita kulikuwa kuna aina fulani ya muziki ama kulikuwa kuna aina fulani ya artist ambao wako kwenye industry, lakini sasa hivi hawako. Ni kwa sababu wale watu wao pia na wao hawapo, na huwezi kuipinga hiyo kwa sababu watu wanaishi, watu wanafika stage wana staff. Kwa sababu pia unajua wanasema challenges zinamfanya mtu aweze kukua na aweze kugundua kwa nini uko hapo, kwa nini tuko hapa, ama kwa nini tunakuwa tuna chuki. Ndio hiyo kitu mimi naona, lakini naamini kwamba industry bado iko vizuri sana. Industry ya zamani haiwezi kuwa ya sasa hivi. Bongo Flava haiwezi kuwa ya sasa hivi, kwa sababu kipindi tu sisi tunasikiliza Bongo Flava tulikuwa tunasikiliza kwenye tape, tulikuwa tunanunua albamu, tunaenda kabisa kwenye duka linalouza tape tunanunua albamu. Lakini kafika stage huwezi kununua albamu, unanunua albamu online. So wanaonunua albamu online ni watoto wetu sisi, ama generation ambayo ni wadogo zetu sisi. Haya, generation ya watoto wetu watakuwa wanauza vingine zaidi ya sasa hivi ambavyo muziki unauzwa. Kwa hiyo lazima mabadiliko yawe yanabadilika. Kwa hiyo huwezi kusema msanii wa sasa hivi after 10 years ama after 20 years unasema game hainifanyii fair. Game haikufanyii fair why? Kwani kwenye game kuna watu wamekaa kwa ajili ya kutreat watu?
Alright, lakini aside from that kuna swala ambalo tumekuwa tukiliona au ni kawaida kuliona kwa mtu yeyote yule mwenye kuchakarika, mwenye kufanya kazi. Of course tunataka kuona upande wa mafanikio yake. Na tukizungumzia kwa upande wa wasanii, kila mtu anakuwa anafanya kazi, msanii unaona anaachia kazi, anaachia ngoma, anafanya shows. On the other side tunaona mafanikio yake, mara huyu kanunua nyumba, mara huyu kanunua gari, mara huyu kanunua hivi, mara huyu kafanya hivi, mara huyu katoa msaada huu. Kuna achievement fulani unakuwa unaona na mafanikio unayaona na matunda ya kile ambacho anakifanya. Ila kwa upande wa Mabeste inavyoonekana, bro, hali ngumu, hali tete kwa upande wako.
Muziki ushaninufaisha sana.
Lakini
A lot of business nazozifanya ni kwa sababu ya music. Situmii vitu vingi kujiintroduce, situmii vitu vingi, situmii na nguvu kufanya promotion ya biashara unayotaka labda kuisell. Umenipa a lot of opportunity kwa sababu mi music sijawahi kuiangalia katika engo ya hela kwamba labda umeniingizia milioni ngapi, ila nachoangalia umeniweka wapi, umeshanipata, umenifanyia nini. Kwangu ni ina thamani sana kuliko labda zile show unazoitwa pale nalipwa milioni 2, 3, 4, napiga naenda. Zile hata kwenye akili yangu sijawahi kuzicount, ila na count ni umenitoa wapi, umenipeleka wapi, umenipa wadhifa gani kwa jamii yangu. Jamii walikuwa wananitazamaje kabla sijafanya ama sijajulikana kama mimi ni mwanamuziki, na baada ya kuwa mwanamuziki jamii imenitazama kwa jicho gani? Ndicho mimi ninachokiangalia. Kwa hiyo umenifanya nimekuwa mtu wa thamani sana. That's why ndio maana naendelea kufanya, siwezi kuacha kufanya.
una neno gani kwao? Kwa maana umeendelea kuwasindikiza wasanii wengine au kujaza listi ya wasanii wa bongo hip hop kwa kuwasindikiza. Mabeste umekuwa msindikizaji tu miaka nenda miaka rudi, mpaka leo haujanufaika. Wenye mitazamo hiyo una ujumbe gani kwao?
Hawajui wanachokizungumza ama hawajui uhalisia wa maisha ya mtu ni mtu mwenyewe ambaye, mfano mimi nikikwambia utangazaji haujawahi kufaidisha, wakati mimi sijawahi kuwa mtangazaji, sijui hata sina experience ya utangazaji. Labda nimkute mtu ambaye ni mcheza mpira niseme yule mpira hujawahi kumfaidisha, ikiwa mimi sijawahi kucheza hata mpira. Kwa hiyo wanayo jamii naona, lakini haipitii.
Ila watu wa jamii naona,
Kuona sio kupitia. Umeshanipata?
tunaona na kuona.
Mimi naona wewe unaenda kazini, lakini mimi sifanyi kazi yako. Wewe ndio unayepita kwenye uhalisia wa kazi yako. Kwa mimi naweza nikasema tu, yule jamaa anafanya kazi miaka yote lakini hamna chochote alichofanya. Lakini wewe unafanya ile kazi anayoifanya yeye. Je, wewe na wewe unakutana na yale anayokutana nayo?
Wewe unataka kutuambia nini? Kwa maana
Kwa maana kwamba mimi ndo ninaye face the situation.
unataka kuwabishia walimwengu, kwa maana kwamba
Walimwengu siwabishii kwa sababu wao wanachokiona ndicho wanachokiona. Umeshanipata? Lakini ukweli ni huu ambao niko nao mimi, siwasindikizi wengine.
wasindikizi wengine wote mko kwenye msafara mmoja, licha kwamba wengine mamba wengine sisi kenge, lakini
Kila mtu yuko kwenye njia yake. Lakini kila mtu ana njia yake na kila mtu kuna anachokitafuta ndani ya msafara hujatuacha.
msafara hujatuacha.
Ndio tunakuwa msafara hujatuacha, na kila mtu ana kila anachokitafuta kwenye hii sanaa. Wote hatutafuti kitu kimoja, unajua. Hata kama wote ni rappers ama hata kama wote ni waimbaji, hata tu waimbaji milioni 1 ama rappers milioni 1, kila mtu kuna anachotafuta.
Una prove
Labda sijui kama kuna watu wanafanya mziki kwa sababu ya watu fulani.
kutuonesha kichwa chako.
Wewe mjanja umeanzia mbali.
Lapsha lapsha kidogo, unajua ngoma inatakiwa iende.
Okay, come on. Haya, nimevua.
We bwana, hizi zinaitwa 10 na ngapi? Inama hivi.
Come on.
Inama hivi. So far una muonekano mzuri kushinda hata ambavyo. Inama hivi. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8. Kati ya 8 zile za shule ya msingi.
Refresh.